Barabara mbovu Nyandarua, katibu wa idara ya barabara katika serikali ya kitaifa Mhandisi Joseph Mbugua alizuru maeneo bunge ya Olkalou na Ol Jororok ili kutathmini hali ilivyo ya ujenzi wa barabara yenye kilomita 42 kutoka kwa Mumbi Isilanga Pasenga hadi Boiman ambayo ilizinduliwa mwaka jana na Rais William Ruto. Mbugua alisikitika kuwa baadhi ya ujenzi wa barabara ulicheleweshwa kwa sababu ya ukosefu wa fedha, lakini alibainisha kuwa serikali kupitia idara ya barabara imetoa shilingi bilioni 65 kuwalipa wanakandarasi madeni yao ambayo hayajakamilika. Mbugua alisema kuwa serikali imefanya haya ili kuhakikisha kazi anazopewa mwanakandarasi zinakamilika ili kutoa huduma kwa wakazi. Kwa upande wao, wabunge Michael Muchira wa Ol Jororok na mwenzake wa Olkalou David Kiaraho waliwataka wenyeji kutochochea kisiasa na wapinzani wao kuwa serikali iliwapa ahadi hewa kwa kusema kuwa miradi yote iliyoanzishwa lazima itakamilishwa.
It's not that the road totally stopped. In fact, that's a narrative we should actually clear, because from Kwa Mumbi to Silanga, the road was continuing, the 12 kilometers, and it is complete as we talk.
When HE launched this road last year, the agreement was that the contractor will mobilize two camps, one starting from Kwa Mumbi and another one starting from Boiman. But due to exchequer issues, this was not possible. The contractor continued with the loop from Kwa Mumbi, which he has now completed 12 kilometers. And we are now in agreement that now that we don't have exchequer issues, he will be able to start with Boiman immediately, going towards Sharagita.
This is a road that was launched by His Excellency. Unfortunately, those are the days when we used to have a lot of challenges with pending bills, which through his administration, His Excellency, he has enabled us to achieve a road facility through securitization. And we have qualified for 175 billion worthy of Kenyan money to be able to sort contractors. So far, last month, we paid 40% of all the pending bills. And again, at the end of this month or the beginning of next month, we'll be paying another tranche of 40%. That means by mid next month, we'll only be owing the old debts about 20%.
Na mtazamaji, sasa tumefika